Awali ya yote, naomba nitumie fursa hii kuwapa pole sana wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeguswa na msiba huu. Naamini hapa kwa pamoja tumejumuika wale ambao wametoka kwenye mgodi wa Nkandi, lakini pia ndugu, jamaa na marafiki. Lakini baada ya hapo sote tunatambua mazingira ambayo yalipelekea wenzetu kupoteza maisha, na serikali imeshiriki toka siku ya kwanza kuweza kuhakikisha kwamba tunawapata wenzetu hawa, na tunatambua wazi kwamba bado jitihada zinaendelea kumpata mwenzetu mwingine ambaye bado hatujafanikiwa mpaka sasa hivi. Lakini tukaona ni busara, japokuwa ajali ilijumuisha wenzetu watatu, wakati tunaendelea na jitihada za kumpata mwenzetu mwingine, wenzetu wawili ambao tayari miili yao imeshapatikana, ni vyema wakapata heshima ya mwisho na kuweza kwenda kuwekwa kwenye nyumba zao za mapumziko ya mwisho, na familia zikaweza kushiriki kuwapa heshima ya mwisho na kuweza kuhifadhi miili yao. Na jana tulikuwa pamoja pale mgodini na tukakubaliana kwamba leo basi na sisi kama serikali tutakuja kushiriki kuweza kuwapa wenzetu heshima ya mwisho, na sote tunatambua wazi kwamba walikuwa kwenye harakati za kujitafutia riziki. Ni changamoto ya mazingira ya hali ya hewa ndiyo yamepelekea ajali hii, kama ambavyo imekuwa inajitokeza wakati mwingine pindi hali ya hewa kama hizi ambako zinakuwa zinajitokeza. Kwa hiyo naomba niwahakikishie kwamba serikali iko nanyi, imekuwa nanyi toka siku ya kwanza, lakini tuko pamoja nanyi katika kipindi hiki cha maombolezo. Ni bahati mbaya sana, na siku zote ajali hazizoeleki, lakini tunaamini kwamba zinaepukika, na meneja wa mgodi yuko hapa, lakini nitumie fursa hii pia kuendelea kukumbushana, tuendelee kuchukua tahadhari kutokana na hali ya hewa ambavyo inaendelea ardhi yetu, na hususan kwenye maeneo ya hapa manispaa. Na kwa hapa manispaa maeneo mengi ya uchimbaji ni mwime, ardhi inanyonya sana maji.
Tunashukuru kwa kila jambo, maana hiyo yote imetokea ni kwa mapenzi ya Mungu. Lakini tunapenda kuishukuru serikali kwa umoja wao na ushirikiano ambao wameuonyesha mpaka hivi leo tunausafirisha mwili wa mpendwa wetu kuelekea Meatu kwa ajili ya maziko. Napenda kutoa shukrani kwa viongozi wa mgodi, wamekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi leo.
Kwenye eneo la ajali, zoezi na juhudi zinaendelea za kumtafuta mtu wa pili, ingalau changamoto kubwa ni maji, na wenzetu TANESCO kwenye eneo hilo bado wana changamoto kwa sababu wanakatakata sana umeme, na wanapokata umeme manake wanatukwamisha kufanikisha zoezi kwa haraka. Kwa hiyo ni waombe sana TANESCO kupitia hii changamoto ambayo ipo sasa kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa umeme kuliko kitu kingine. Kwa hiyo eneo lile walipe kipaumbele, waone kwamba kuna umuhimu wa kutokufanya mzaha hata kidogo, ili kusudi kuziwezesha pampu zetu ziweze kufanya kazi ya kumaliza maji yale, kisha tukamwokoe mwenzetu ambaye anasadikiwa bado yuko eneo la kina kirefu.